Ndugu viongozi wa chama, lakini na viongozi polisi kata, kwa upelelezi, karibuni sana, lakini na viongozi wa maafisa usafirishaji, basi nitamke rasmi kwamba kikao chetu tumekifungua rasmi. Tutaenda spidi ili watu mkafanye kazi na wengine tuendelee na majukumu. Hatutatumia muda mrefu sana. Asante, kikao tumekifungua rasmi.
Tupo nje ya muda na kikao chetu ni cha kikao cha kazi, tutaenda haraka haraka. Ajenda inayofuata kwa sasa hivi tutafanya utambulisho. Utambulisho taanza mimi mwenyewe kujitambulisha hapa. Kwa majina anaitwa Hussein Msabaha na afisa mtendaji wa mtaa huu wa Dovya. Kulia kwangu hapa mwenyekiti anaitwa Jones Katunzi.
Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina anaitwa Innocent Semiono, ni mkaguzi wa polisi au unaweza ukasema kifupi tu Inspector Ino. Sawa jamani? Wengi tunafahamiana, si ndio? Basi nisipoteze muda, niko na afande wangu, Afande Silveri, Inspector Silveri. Yeye sasa amekaimu kama mkuu wetu wa upelelezi Chamazi yote na Mbande. Kama mnavyojua Mbande na Chamazi sasa inaenda kuwa jimbo, si ndio? Na ina wakazi takriban 200,000 na kama sijakosea mwenyekiti. Kwa hiyo tumeongeza nguvu zaidi. Kwa hiyo nikaona na yeye afike, ni mjuzi sana pia wa mambo ya sheria, ili aweze kuungana nasi katika kikao hiki. Naomba niliandae darasa, hatukuja kumkamata mtu, sawa jamani? Tumekuja kubadilishana na kufahamiana. Hata ukipata changamoto unajua nakimbilia wapi. Mwenyekiti, nimeomba kwa hilo niwaondoe hofu vijana. Walimu sisi tunasema kuliandaa darasa. Si mnajua hata mwalimu akija darasani na madaftari mengi na fimbo nyingi, mnajua leo kinawaka, si ndio? Lakini hapa jamani, muwe na amani. Mwenye dukuduku afande yupo, atayapokea. Sawa jamani, afande karibu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba si nisitumie maiki. Awi. Haya, mimi naitwa Inspector Silveri, ndiye mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai kituo cha Mbande. Sawa? Na kwa wakati huu wa mpito mimi ndio kaimu mkuu wa kituo pia. Tunaelewana eh? Nilikuwa nimemuomba nini afisa mtendaji hapa pamoja na mwenyekiti, kutokana na ratiba zangu mimi ndio nianze na kikao hichi, alafu yeye ataendelea. Sawa? Sasa sisi ambao ni madereva pikipiki. Sawa? Vitu vitakavyokufanya uwe salama kama dereva wa pikipiki ni mambo kama manne au matano. Na haya naomba myazingatie sana na myafanyie kazi. Na pia, na kabla sijafikia huko, kila mmoja namuomba sana kwa unyenyekevu athamini hiyo kazi anayoifanya. Sisi tunaelewana? Ndio. Tuthamini kazi tunazo ifanye, kwa sababu ndio inatuendeshea maisha. Tunaelewana? Ndio. Sasa kama dereva pikipiki kazi yake haina maana, mimi mwenyewe nimekuja na pikipiki. Sisi tumeelewana? Ndio. Sasa kama haina maana, si ningekuja na gari. Tunaelewana? Kuna watu mnasomesha, na watu wengine mnalipa kodi na vitu vingine, maisha yanaenda kwa kazi. Na hata hapa nilipomsikia mtendaji anasema nimewahi kualikwa Mabwepande. Nikakuta DTO wa Mabwepande naye jina lake ni maafisa usafirishaji. Tumeelewana? At least yani jina ambalo linaendana na status zetu. Sasa ili tuendane na status zetu, yafuatayo ni muhimu kuzingatiwa. Cha kwanza, zingatia smartness yako. Tumeelewana? Wewe unajisikiaje kama unakuja kituo cha polisi Mbande, unamwambia kwamba naomba kuonana na mkuu wa upelelezi? Unakutana na mimi nimevaa kipensi kimechana chana. Alafu ndio mkuu wa? Unajisikiaje mzee? Kwa sababu unaanza kunikadiria kutokana na unavyofanyaje? Unavyoniona. Kwa cha kwanza ile outfit yetu iwe sawa. Sisi tunaelewana wakubwa. Yaani ukikutana na afisa usafirishaji unaona kama huyu jamaa cutting style yake ya nywele iko sawa. Yaani hata wanavyosemaga polisi wanapita doria, sio anakamata kamata. Yaani huyu unamkuta kama hivi alivyo.
Yuko na chombo chake ukakaa panasubiri abiria. Hivi huyu unamkamata kwa issue ipi? Sababu ni kweli sheria inakwambia kwamba unaweza ukakamata once unaamini kwamba kichwa, yani ukiamini kwamba kuna sababu za msingi za kumkamata huyo mtu. Yani wewe polisi kama unaambiwa once you have a reasonable ground to believe that he or she committed the crime. Kwa sababu sheria inaniruhusu kukamata, kuchunguza na kuachia. Sawa? Kwanza ukakamata kwamba wewe huenda unavuta bangi. Sawa? Sababu tu viganja vyeusi. Natolea mfano samahani pia. Nikifika nikachunguza nikakuta kwamba sio mhusika, naruhusiwa kufanyaje? Na hakuna sehemu utanishtaki kwamba alinikamata alafu akaniachia. Tunaelewana? Kwa hiyo tuwe na ile outfit nzuri. Tunaelewana? Tuwe na muonekano mzuri kwamba wa kazi zetu. Alafu cha pili ambalo ni jambo la msingi sana, sito cite vifungu vya sheria kwa sababu hatushindani mahakamani, sawa? Lakini tunachokitaka ni kutengeneza general overview ya kwamba watu wetu wakoje, na kama hivyo tunawashukuru mtendaji na mwenyekiti wanatambua mchango wenu na umuhimu wenu, ndio maana wanajaribu kuwaletea stakeholders tofauti tofauti ili kuhakikisha kwamba mnakuwa na status, mnakuwa na hadhi yenu. Tunaelewana? Kama mngekuwa mna maana tungeita wafanyakazi wa serikali tu waje hapa. Tumeelewana? Lakini tukasema waje hao. Kwa hiyo cha kwanza, hebu tuhakikishe kila mmoja awe na leseni. Tunaelewana? Kila mmoja awe na leseni. Kwa nini leseni? Ukiwa na leseni moja inakutengenezea usalama wa kazi yako. Sawa? Inakutengenezea usalama wa kazi yako. Na bahati nzuri mwenyekiti na mtendaji, mimi naishi Afrikana Mbezi Beach kule. Kule kwetu kuna ile kazi ya kwamba unaambia bodaboda uruhusiwi kuingia mjini. Sasa tunajiulizaga mjini ni wapi hatujui. Tumeelewana? Ila huku kuna mtu umewahi kukamatwa Mbagala, unaambia kwamba umeingia mjini? Hapana. Hata hao wanaokamata, akikamata atakuuliza nini? Leseni, helmet iko wapi? Sijui kwa nini umevaa sandals. Tumeelewana wakubwa? Kwa ukiwa na leseni inakusaidia. Leseni yenyewe nadhani saizi shilingi 70,000 kama sio 80 kwa miaka 5.
Imeshushwa 30.
30.
Bajeti ya mwaka huu imeshushwa
Haya sasa waliosoma budget wamesema 30,000.
30,000.
It means kwamba ukikamatwa na askari ukaandikiwa notification, askari mwenyewe akiwa na huruma, mara tatu tu umeshafikisha hela ya leseni. Sisi tumeelewana? Mara tatu tu umeshafikisha hela ya. Sasa unajiuliza kwa nini uwe ng'ombe kwa yani kitu cha kukata shilingi 30,000 kugharimu miaka 5. Yaani 30 unatumia miaka 5. Kwa nini nisikate? Niwe salama na kazi yangu. Hata mimi nikipita na gari zangu za doria, bwana mimi ni dereva, pikipiki yangu hii hapa, leseni yangu hii hapa, kuna shida? Kuna shida kwenye hilo? Kama afande hilo walivyosema, hatukuja kukamata mtu. Kwa sababu hata sisi maafisa wa polisi ambao tunatamani ajali zipungue, tunatamani uhalifu upungue. Moja ya njia ambayo tunaona ni sahihi kupunguza uhalifu, kwanza tushirikishane na watu ambao tunadili nao. Kuna vitu vingine vinaweza vikaisha kwa kupeana elimu tu. Lazima tufike stage mifumo isomane. Yaani kwamba ujue nataka nini na wewe ujue kwa mistaki nini, ili tuweze kuishi kwa mfumo huo. Sisi tunaelewana? Kwa wale ambao mna leseni au ambao hamna leseni, ninachokiamini nusu na robo ya nyie hamna leseni. Hicho ndo nacho kiamini. Na hata ndio maana viongozi wenu wa serikali wanatafuta namna sahihi ya kuwafanya muendelee kufeel proud na serikali yenu, kwa sababu serikali iliyopo madarakani ambayo haitumikii watu ni serikali batili. Si niko sawa mtendaji, mwenyekiti? Maana mtendaji anateuliwa tu. Mwenyekiti, sisi tunaelewana?
Tunaelewana.
Yaani serikali ambayo ipo kwa mambo yake binafsi, yaani mwenyekiti kama yupo kwa mambo yake, kwa hivyo kwake ni batili. Sisi tunaelewana? Sasa na ndio maana organ za serikali si ndio tumeitana hivi. Haya, natoa ofa zifuatazo. Moja, tuorganize vikundi vyetu. Sawa?
Tuorganize vikundi vyetu, tujuane tuko wangapi na wangapi hatuna leseni. Kisha vipata, mimi nipewe taarifa, aweza kupitia kwa mwenyekiti au kwa Otieno, sawa, au kwa kiongozi wenu ambaye mtendaji wenu anawajua, kwa sababu mtendaji naamini ana vikundi vyake vyote vya bodaboda. Sisi tunaelewana kwamba hawa hawana leseni. Tutengeneze utaratibu mmoja kwa kuwa na leseni ambayo utakuwa ni nafuu. Kisha pata hayo majina na kwa idadi yenu, mimi nitaenda pale chuo cha udereva cha polisi, watakuwa wanatufuata wao. Sisi tunaelewana? Watatufuata wao. Tukiona wao hawawezi kutufuata, tutateua nani wa kumfuata. Sisi tunaelewana? Yaani leo tukiamua kwamba tutakuwa na darasa wiki moja, wiki hii moja, kila siku kwa lisaa hili Leo anamfuata huyu, anamrudisha huyu, inashindikana.
Moja.
Yaani kutoka Kilwa Road kuja hapa. Yaani nitoe pikipiki yangu hapa niende Kilwa Road, huyu atamrudisha, kuna shida? Eh? Kuna shida kwenye hilo? Tujue. Mimi nitawapigia, nitawaambia watakuja. Kule kwangu mwenyekiti ninakosali kule Mbezi Beach, paroko aliwaomba wakaja parokiani. Kwa hiyo tukafanya hilo darasa na mambo mengine akafanyaje? Yakaenda. Hapo tunakuwa tumepata leseni. Na sasa hivi leseni, ndugu yangu, hata kama baba yako ni IGP, bila cheti utoboi. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo tutakuwa tumepata cheti. Kwa hiyo ukienda TRA maana yake utaenda kupata leseni kirahisi nayo. Sababu kinachotushinda najua wengi ni vyeti. Sisi tumeelewana wakubwa? Tumeelewana? Cha pili, tunapaswa kuhakikisha kwamba pikipiki zetu zina bima. Bima ya pikipiki ni bei gani? Eti 60, eh? Tumeelewana? Ziko around kwenye 60 70. Eh? 75. Lakini pia zinategemea na wewe unataka bima ya namna gani. Sheria inakutaka uwe na bima kwenye chombo cha moto. Sawa? Kwa nini bima? Barabarani kuna mambo mengi sana. Kuna madereva wengine wapumbavu wanaamini kwamba, yaani wanaona kwa sababu pikipiki yenyewe ni milioni 3 4, yeye ana gari ya milioni 10. Yaani kuna uzembe, ujinga fulani unatokea. Lakini pia kile ni chombo cha moto huwa kinafeli pia. Kwa hiyo ukipata majanga yoyote, hata ikitokea bahati nzuri ambayo umenipamia mimi, unaweza ukanipamia mimi na gari yangu taa yake moja 900,000. Lakini as long as kwa sababu chombo chako kina bima, maana tutaenda mahakamani, utapigwa faini ya shilingi 50,000 kama sikosei. Sawa? Utalipa faini 50,000, thereafter bima yako itaenda kunilipa taa yangu ya 900,000. Sisi tunaelewana? Kesi ya traffic ukiwa na bima ni nyepesi sana. Sisi tunaelewana? Kwa sababu bima itaenda italipa. Sisi tunakubaliana, tunaelewana kwenye hilo wakubwa. Kwa hiyo jitahidi uwe na nini? Na bima, na sio kwa faida ya polisi. Kwani utagonga gari yangu au ukianguka nimeumia mimi?
Mimi sauti yangu ni kubwa, ila nimeamua nitumie kipaza sauti kwa sababu Afande Siliveri hapa alikuwa anaongea zile sheria zinazohusiana na vyombo vya moto. Sawa jamani? Sasa mimi nakuja kwenye zile sheria zinazohusiana na migundi yetu, umuhimu. Sawa eh? Hapa katikati tuliwafafanulia kuhusu umuhimu wa kuvaa hizi reflector. Sawa jamani? Hizi sio kwamba ni hiari. Mnanielewa? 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 Na kabla sijaanza kuongea nilisema naanza kuliandaa darasa kwamba hatukuja kukamata mtu leo. Sawa jamani? Kwa hiyo muwe na amani. Muwe na katika hii migundi, kitu cha kwanza mtambue. Hii migundi ni sehemu ya ajira yenu. Si mnapata kipato halali? Kwa hiyo kuna umuhimu wa kutambuana mnaokuwa mnafanya kazi katika mgundi husika. Sawa? Sawa. Ndio maana tukasema tutambue wa mgundi huu ni kina nani, wawe na reflector. Na wao mkishatambuana, hata ikitokea kuna mtu anakuja kufanya uhalifu ni rahisi kumtambua. Sawa jamani? Mnanielewa? Lakini Maana naweza nikaa naongea hapo watu mawazo yako mbali. Leo ni Jumamosi jamani. Mwenyekiti, naliongea wazi, msije mkasema bwana mwenyekiti anatuonea. Hapana, ni mimi naongea. Sisi kama polisi tunashirikiana sana na wenzetu wa idara za mkurugenzi, sawa eh? Na ndio maana mwenyekiti wa serikali ya mtaa ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa mtaa husika, sawa? Kwa hiyo mwenyekiti ana mamlaka, kikwambia bwana vaeni reflector, si kwamba ni yeye, hapana, ni ile mamlaka inamwagiza kawaambie hawa watu wafanye jambo hili, sawa eh? Na ndio maana tunashirikiana sana pamoja na ulinzi shirikishi, mambo ya migundi na majukumu mengine. Ndio maana hata afande Silvera alikuwa anakuambia unapomkamata mtu anabaka unamleta, ni sawa na kumkamata yule wa bangi. Sheria inayomruhusu raia kukamata kosa mbele yake ni kifungu cha 16 cha mwenendo wa makosa ya jinai. Kifungu cha 14 kinamruhusu askari polisi kukamata kosa, sawa? Kifungu cha 15 kinamruhusu hakimu. Kifungu cha 16 kinamruhusu raia yoyote. Ndio maana nimeanzia kuanzia 16 moja moja, nimeanzia 14 kinachonipa mamlaka mimi kama polisi. 15 kinampa nani nimesema? Hakimu. 16 ndio raia wa kawaida. Ndio maana hata mkimkuta mtu anavunja pale mnapomkamata na kumleta, mnamkamata kwa kifungu cha 16 mwenendo wa makosa ya jinai. Sawa? Na ndio maana hata wale ambao wanavamia mgundi wa wenzao wanakamatwa, wanaletwa pale, wale wanaokamata wanakamata kwa mujibu wa sheria. Mnanielewa sasa?
Ndio.
Usiseme bwana mimi nikienda pale naonewa. Hapana, wewe jisajili, wenzako wakutambue, ingia kwenye ule mgundi husika. Mwenyekiti nadhani wakati mwingine anakuwa na majina ya kila mgundi, si ndio? Na isitoshe leo ni Jumamosi, sawa? Nimemwomba mwenyekiti afande DTO, mkuu wa trafiki wa kwetu wa Mbagala, atakuwepo tena hapa Jumanne. Hapa anakuja kwa ajili ya kuongea na nyie. Kuna watu wana changamoto nyingi za kutaka kujua kupata leseni na nini. Kuna watu mpaka hapa wengine wakienda TRA wanauziwa tini namba. Ukweli uongo? Kweli. Ndio maana wamebandika kwenye vyoo vyao tini namba bure. Sawa eh? Nimemwomba ikiwezekana aje na wale maafisa wa TRA waweze kutoa kabisa somo pia. Ndio maana nimemwambia mwenyekiti kwamba afande tu nilikuwa nampigia na majukumu mengine, atuambie Jumanne saa ngapi, kwa sababu nilimwambia bahati nzuri na sisi leo tuna kikao pale, ningewatangazieni hapa hapo, lakini mimi na mwenyekiti tuna mawasiliano ya karibu, nitamjulisha mwenyekiti. Mkuu wa trafiki wa Mbagala atakuwepo hapa Jumanne.
Lakini pamoja na kujiunga migundi hiyo, ni lazima kufanya upembuzi wa kina kumjua huyu yukoje, sio tu ili mradi. Kwa nini nasema hivyo? Kumeanza kutokea wizi au kuna wizi kupitia katika tasnia hii ya maafisa usafirishaji. Kwa hiyo kama unajijua ukitoka hapa, naomba muwatangazie. Kama mtu hayuko kwenye mgundi, naomba kuanzia leo natoa siku 5 au amejisajili kwenye mgundi husika. Kama hajajisajili mgundi husika, huyu hatumtambui kufanya biashara au usafirishaji ndani ya mtaa wetu wa Dovya. Hilo nalisema wazi, naomba liandikwe kwenye Hansard na ni sheria. Narudia, kama mtu aina yeyote anafanya biashara ya usafirishaji hajajisajili kwenye mgundi wa aina yeyote, basi niwaombe huyu akatafute sehemu nyingine ya kufanyia kazi. Tunahitaji ya maafisa wa usafirishaji ambao tutaweza kuwatambua na kuwajua, na tutakuwa tunapita kwenye migundi tunatagua vitabu kimoja baada ya kingine, namba ya simu, na kuna fomu ambayo tumeziandaa hapa. Tunahitaji maafisa usafirishaji wanaojulikana, na anapokuja hakikisha anayemleta mnamjua, kwa sababu kumeanza kutokea wizi wa kuibiana bodaboda, wanatokana humu humu, lakini pia wizi wa kuibia majumba. Hiyo bodaboda ndio inakuwa ngazi ya kumrusha mwingine kuingia kwenye nyumba za watu, lakini likiwemo la kuvaa reflector masaa 24 yenye mgundi husika unaotambulika. Labda kama wewe sio mtu wa usafirishaji, na tutakuoja na tutakuwa tunamsimamisha kila mmoja. Kwa hiyo kabla sijaendelea na haya mengine na mengine, basi tumkaribishe kwanza huyu wa Watu Credit aweze kuambia kabla ya muda, lakini tunaomba, ni muhimu sana. Nilikuwa na mambo mengi ya kuzungumza, Lakini najua mnaenda kutafuta mambo ya nini? Ya kipato. Lakini ukweli tutawakamata wale wote wasiovaa reflector. Tutawakamata wale wote wasiokuwa na mgundi. Lakini pia kwa afisa usafirishaji wa aina yoyote, ninaomba mtambue na atambue sheria za mgundi husika. Kwa yule aliyeuliza swali, kama wewe unadandia dandia kwenye mgundi, acha wakukamate, na mimi nitaongeza nguvu kukamatwa. Huo ndio ukweli. Tuko sawa? Tunahitaji tusaidiane na tunahitaji watu mpate kipato kwa uzuri, sio kwa umamluki. Mimi katika utawala wangu kwa kipindi cha miaka 5 nahitaji kuwaona wasafirishaji wakiwa smati. Sihitaji wasafirishaji wauni wanaopiga miziki ya ovyo ovyo, wanaopiga miziki kwenye misikiti, kwenye makanisa, kwenye mashule, kwenye sehemu za serikali. Nadhani amefafanua kifungu hapa cha miziki. Kwa sababu hiyo muziki mnayoweka mnajiongezea mambo mengine. Kwa hiyo hatutahitaji. Naongea kwa kifupi kwa sababu kulingana na nini? Na muda, ili nimkaribishe mtu wa watu. Mimi vikao vyangu huwa ni vifupi. Ujumbe wangu huwa ni mfupi, lakini una maana yake. Kwa hiyo nipende kuambia kwamba tuheshimu, na pia naomba muwaheshimu maafisa wangu au ulinzi shirikishi. Tuko sawa? Nadhani bahati nzuri afande amefafanua vifungu, kwa hiyo tutakukamata. Lakini kingine tunaomba tii sheria bila nini? Bila shuruti. Matusi kwenye vijiwe kwa mzala, nazungumzia kwa mzala, kuna matusi ya ajabu ajabu. Muda mwingine mmejiingiza kwenye vikundi vingine, mnawapiga walinzi na mmepanga kwamba mnataka kuwaua. Sasa tutamkamata mmoja baada ya mwingine. Naomba tutii sheria, muwaheshimu viongozi wenu wa migundi kwa sababu sisi ndio tunaofanya nao kazi. Lakini ombi langu lingine, ninaomba katika nyie migundi yote muungane tena, ikiwezekana Jumanne anapokuja DTO, sawa, tumchague kiongozi au viongozi wa mtaa mzima wa Dovya. Tukuza sawa? Wako viongozi wa migundi mbalimbali. Lakini pia niwaombe mkae vikao mara kwa mara. Kuna watu wengine wanaiharibu hii tasnia, ni wachafu, hawafui, wananuka. Tuko sawa? Lakini wana sura za ajabu ya kiasi kwamba anaonekana kama yeye ndo kibaka, anaonekana jambazi. Hilo hatutolifumbia macho, nalo tutalikamata. Naomba viongozi wa migundi waheshimike, lakini pia viongozi, hebu punguzeni zile ada kubwa mnazowatoza kiingilio. Lakini kingine, hebu viongozi wekeni mifuko yenu, yani kwa maana hiyo fungueni akaunti za akiba, akaunti. Sio inakuja mtu anaingia kwenye mgundi basi hiyo mnagawana inaisha. Hiyo acheni hiyo, simamieni hilo na sisi tutalisimamia. Na ikikosa hivyo kufungia mgundi sio shida, sisi tutaufungia. Kwa hiyo viongozi, wekeni utaratibu kwa watu wenu mnaowaongoza. Watu wakikengeuka tukajua huyu aliyefanya hivi ni wa mgundi fulani, wewe kiongozi utalala mbele na wewe. Wekeni nidhamu, teueni uongozi wa nidhamu. Lakini pia msiwe na tamaa za viingilio vikubwa kiasi kwamba watu wakashindwa kuingia kwenye nini? Kwenye mgundi. Kila mmoja tunaamini ambaye mtaona kwamba huyu anatufaa, lakini muda mwingine asishindwe kwa sababu ya vigezo vya nini? Vya kiingilio kuwa kikubwa, hawezi kuingia. Sio kama tunaelewana vizuri? Mengine tutazungumza baadaye.